Hello my people, good morning. I greet you all wherever you are according to the time of your location. Today I'm happy. I'm in the farm. Yes, I'm in the rice farm. I showed you before that we are cultivating rice farms. Now today we have come to visit our farms to see what is going on. Mashamba yetu yanaendeleaje? Mpunga wetu unaendelea vizuri au kuna shida? Tumekuja kusurvey, kutembelea ili tuone kinachoendelea huku shambani. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana, mpunga unaendelea vizuri kama ambavyo mnaona. Hii ndio greenish yetu, yani huu ni mpunga, majani yapo kidogo sana, majani yapo kidogo sana na ni kwa mbali sana. Huu ni mpunga. Ninavyoenda hivi nifuate. Nataka nikuonyeshe humu ndani nimedondosha dondosha na mahindi ya kutafuna hapo baadaye. So let's go to the farm. This is the first farm, the second farm is behind there. So I will show you too. Let's go. Come, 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 come. Umeona eh? Hapa nimekuja ili nikuonyeshe tu maendeleo ya mpunga kama ambavyo tulikuwa tumeongea mwanzo. Mwanzo nilikuwa nimesema kwamba tunalima mpunga ili kupunguza gharama za maisha. Tunalima badala ya kununua mchele, basi tuwe nao wenyewe, tuwe tunakoboa, tunakula na hivi, pengine ile excess kuuza kwa ajili ya kuongeza kipato. Kwa hiyo hapa sasa tumekuja kuangalia mpunga na tuangalie hali ya shamba ipoje, kama tumefikia wakati wa kung'olea majani. Sasa tumefikia wakati wa kung'olea, tumeona mpunga umeota, tunamshukuru Mungu. Na mahindi ndo kama mnavyoona, usirudi nyuma. Na mahindi ndo kama mnavyoyaona. Kwa hivi tumekuja tuangalie kama tunaweza tukaendelea au tuanze kung'olea. Wakati umefika wa kung'olea. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe majani tofauti na mpunga. Kamera, kamera, kamera. Unaona eh? Naonyesha kamera. Unaona haya ni majani haya. Unaona haya ni majani. Lakini huu mwingine unauona ni mpunga. Kwa hiyo sasa kwa kuangalia hivi, kwa kuona hivi tayari tunajua huu mpunga sasa inabidi tuanze kung'olea ili kwamba ubaki mpunga tu, majani yote yatoke. Na tayari kuna timu tayari imeshajipanga kwa ajili ya kufanya hii kazi. Kwa hiyo kesho asubuhi kazi inaanza. Nawapenda sana, usisahau kusubscribe, bonyeza hiyo button nyekundu alafu gusa hiyo kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umenisupport sana. Mimi nawapenda sana. Na wewe kama unataka kulima shamba la mpunga, karibu Kilombero Sugar. Utakuta mashamba ni mengi sana, tutakupatia mashamba na wewe uje kulima. Mimi nawapenda sana. Nataka nikuonyeshe side ya pili ya shamba letu la pili. Hili ni shamba letu la kwanza ambalo tulianza kulima. Sasa nataka nikuonyeshe shamba letu la pili. Tunaenda kwenye shamba la pili. Nyasi ndo kama hizi hapa. Unaweza ukaona nyasi ya mpunga na nyasi ya takataka pia vinatofautiana. Hii ni nyasi ambayo inatakiwa ing'olewe. Huu sio mpunga. Umeona eh? Hii ni nyasi, lakini huu ni mpunga. Umeona eh? Mpunga ni mwingi, lakini na manyasi yamejitokeza tokeza humu. Kwa hiyo tunaenda kuyatoa haya manyasi, na tayari tushaandaa timu ya kuja kufanya hii kazi. So na kuhamasisha na wewe pale ulipo, kama unaweza kulima basi wewe lima tu kidogo tu kwa ajili ya familia yako, kuepusha stress za kununua chakula kila siku. Utanunua vyote, huwezi kununua vyote, vingine upunguze, uwe unajilimia. So hii ilikuwa ni plot yangu ya kwanza ambayo tulikuwa tumelima. Unajua tena ukipita pita humu ukikutana na nyasi huwezi ukaiacha, lazima uiguseguse, uichomoe kama hivi. Unaona hizi zote takataka hizi. Kwa hiyo tunaziweka humu mpakani, na hili ni shamba letu la pili. Nalo unaweza ukaliona mpunga huko unaonekana. Hii plot hii at least haina majani sana kama plot ile ya kwanza. Na mpunga unaona sehemu nyingine nyeupe kidogo, tutapandikiza baada ya kumaliza kung'olea. Lakini mpunga uko vizuri kabisa. Nimeridhika kabisa na maendeleo ya shamba zangu. Yaani nimeridhika kabisa. Mpunga ni mkubwa.
Stawi vizuri. Baada ya kumaliza kung'olea hapa, tutaweka mbolea. Baada ya kumaliza kung'olea, tutaweka mbolea ili kwamba kuruhusu sasa mpunga kwenda zaidi na rutuba kuchukua nafasi yake. Unajua huku tunalima ni sehemu za kichanga kichanga, kwa hivi lazima uboost shamba lako, lakini huwezi ukaboost kama haujalifanyia usafi. Kwa hiyo hatua ya kwanza hapa ni kufanya usafi, yani kung'oa nyasi, na hatua ya pili itakuwa ni kuboost, kuweka mbolea. Mpunga umeota, yani mpunga umeota. Kama hali itaendelea hivi, basi siku nitakuja kukuonyesha ubwabwa wa kutoka shambani kwangu, my effort. Kwa hiyo nawapenda sana ndugu zangu, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment. From Kilombero Sugar at Nyange Village. This is Kadala TV. Tunawapenda sana na tunawajali sana. Unaona majani kama haya hayatakiwi ndani ya shamba. Majani ambayo yanatakiwa ndani ya shamba, si unaona haya hayatakiwi haya. Kwa hiyo lazima ung'oe hivi na kuyatoa nje. Unaona hivi na kuyatoa nje. Leo ni Jumapili. Tumekuja tu kuchungulia mara moja alafu tukajiandaa na ibada. Saa hizi ni saa 10 na saa 1 kasoro. Tumekuja kuchungulia tukajiandaa na ibada, alafu ratiba nyingine zifuate kwa ajili ya kesho. So nikuvaga ni refijo. Kwa kweli nawapenda sana. Umeona bwana, hii ndio shamba langu la mpunga. Unaona, unaweza ukaona mpunga ambavyo umeota na umekua. Yaani Mungu ni mwema, mpunga umeota na umekua. So tutawasiliana tena wakati mwingine. Drop down your comment, niandikie hapo chini, wewe unauonaje mpunga? Unanishauri nini? Unataka shamba la kulima? Huku kuna mashamba mengi sana. Utaratibu ni kukodi tu kwa mwaka, kwa miaka 5 unakuwa unalima shamba lako. Wapo watu wengi wanaishi mijini wanakuja kulima huku. Unakuwa tu na watu ambao wanakusaidia nini? Kusimamia. Lakini wewe mwenyewe unakuja, una survey unaondoka, una survey unaondoka. Karibu sana, natembea ndio maana unaona na hema hema. Natembea kwa kurukaruka nisikanyage sana mpunga. Lakini usijali, kiafya niko vizuri kabisa. I love you my people. Kama ambavyo mnaona, hili ni shamba letu. Na lile kule, umeona hivyo kijani bwana, mwenyewe unapenda kabisa. Mambo si haba. Karibuni sana jamani. Tuendelee kusubscribe channel yetu na mambo mengine yaendelee. Me, I love you. I love you so much. I love you so much. Si unaona? Unaona hizi nyasi? Sasa nyasi kama hizi ndugu zanguni zinatakiwa zitoke. Zipishe mpunga uweze kwenda vizuri. Na lazima hakikisha umeng'oa ili isichipue tena. Naona bwana. Naona bwana. Yeah, me I love you. Basi tutakutana. Oh! Hey! Hapa kazi tu. Hao ni majirani zangu wanapita huko. Wananiambia nang'olea, afu nimeamua kupiga na picha kabisa. Of course yes. Asante wapenda, nawapenda sana. Mbarikiwe na Bwana.